Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa watu hawa wawili.
Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nirudie tena kusema kwamba tunatangaza tangazo la uchumba kati ya kijana Laurent Moses na binti Grace Jackson. Hawa wanatarajia kuishi pamoja muda sio mrefu. Sasa yawezekana kuna mtu ambaye anashangaa kwamba kwa nini amesimama na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana labda Grace aliwahi kuchumbiwa mtu mwingine, sasa anashangaa yuko na mwingine. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana zuio lolote la haki kwamba hawa wasio wachumba kwa sababu zozote zile, lakini ziwe za msingi, basi anaweza akanyosha mkono wake na akatoa sababu zake. Kumbe hayupo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wabariki, waombea ili Mungu awatie nguvu na awasaidie. Sawa, kuna kipengele cha kuvishana pete, basi niwape nafasi hiyo wavishane pete. Baada ya hapo tutakwenda kuomba. Amen. Na mimi nikavalishwa saa, kumbe siku hizi ni saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa hii saa inavishwa nani? Mwanaume. Bwana harusi mtarajiwa. Aha. Alafu kuna pete ambayo atamvisha bibi harusi mtarajiwa. Basi ni wakabidhi. Hivi kati ya wewe na huyu nani alianza kumchumbia mwenzake? Wewe ndio ulianza, sio yeye alikuanza? Basi kwa kuwa ulianza, ataanza na wewe kumvisha. Sawa. Pete ya uchumba tunavalisha kwenye kidole cha ngapi? Cha tatu kutoka katika kidole kidogo. Naomba umvishe pete hii kwa jina la Baba huku ukisogea karibu yake. Alafu na ukiwa umeandaa mkono wako wa kushoto. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shangilie Yesu kwa makofi. Sasa na wewe nakukabidhi saa ili uweze kumvisha. Hebu iandae kwanza.
Yawezekana wawidhani nitakuwa chini wakati wa mchana
Ni saa mpya kabisa. Hii ni saa mpya kabisa. Inachanwa kabisa kwenye karatasi.
Jicho lako likinitazama,
Haya.
Nikizungumza maneno haya na wewe utakuwa unatekeleza jukumu lako la kumvisha hiyo saa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Makofi na vigelegele. Amen. Hebu mpeane mikono. Mungu awabariki sana. Amen.
Kwanza bosi kubwa, habari?
Ese, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Laurent Moses, ndiye bwana harusi mtarajiwa wa sherehe ya leo.
Umependeza sana wewe na mke wako mtarajiwa. Leo umevalishwa saa nimeona. Zawadi hii unafikiri ina maana gani?
Hii zawadi inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo ananikea na pia ananipenda.
Okay.
Yes.
Na lakini pia wakati unamvalisha ile pete ya uchumba, unafikiri tafasiri ya pete kabisa huwa ni namna gani?
Tafasiri ya pete I mean huwa ni kama kiunganisho au kama alama ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu tayari ni wa kwako. Maana yake unapomvalisha pete ile ni kama alama ya kusema kwamba huyu ni mchumba wako.
Katika uchumba tunakutana maeneo ya aina mbalimbali, tunakutana chuoni, wengine tunakutana kazini. Wewe na mchumba wako mlikutana wapi?
Mimi binafsi nikutana naye kanisani. Yes.
Mlikutana naye kanisani EAGT.
Ndio. Yes, hapa hapa.
Hii ilikuwa ni tafasiri gani wewe kukutana naye kanisani?
Nahisi ni Mungu tu ametukutanisha ili tuwe pamoja.
Unafikiri saa uliyomvalisha mpenzi wako ambaye ni mchumba wako sasa siku ya leo, unafikiri wewe ina maana gani hasa katika maisha yenu?
Ni ishara ya upendo
Sio kama
kwangu mimi kumkia yeye. Yes.
akichelewa
Sasa inaongea.
inaongea. Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kuwazunguka ninyi kuwa support?
Nashukuru kwa kampani ambayo ameionyesha siku ya leo, nimejisikia amani.
Mume wako yuko karibu yako hapo mkono wa kulia, ungependa umwambie neno gani?
Nampenda sana.
Mchungaji, mzee wa kanisa na watu wote ambao wameshiriki kwenye event ya leo, una kitu gani special ungependa waambie?
Napenda kusema asante kwa kuwa hili jambo halikuwa jepesi, ila ni Mungu tu ametutia nguvu. Asante sana sana na sana.
Bariki. Harusi, ndoa tumepanga iwe tarehe ngapi ama bado hatujapanga?
I mean bado ipo kwenye process lakini haitavuka mwezi wa 5.
Haya, shikamoo mama.
Marahaba.
Kwanza hongera sana kwa kufika hapa.
Asante.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya uchumba wa siku ya leo wa vijana wenu?
Kwa kweli leo nina furaha sana Laurent kupata mchumba. Nimefurahi sana na waombea kwa Mungu waishi uchumba salama na mwisho wafikie ndoa yao salama.
Tunawatakia watoto wetu baraka na amani, wafanikiwe katika mambo yote, shetani asipate nafasi. Na watu wengine, vijana wengine ninawashauri na mabinti, mkiwa ndani ya Yesu mnapokea baraka nzuri kama hizi. Usitamani kujitorosha, kujitorosha ni dhambi na upate baraka zilizo njema. Mungu awabariki. Karibuni EAGT Beroya. Naitwa Mama Mchungaji Geoffrey Mwaikambo Kabalibali.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya hadhira na jamii ambayo inakuzunguka?
Ya, binafsi kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa sababu ya kunikutanisha na Grace, kwa sababu ni na imani nilitoka Kasulu nikaenda Kahama, sikuwa na ratiba za kurudi huku, lakini Mungu alifanya njia nikawa nimerudi Kasulu na akawa amenikutanisha naye. Jambo la pili, nipende kuishukuru familia ya Mr. and Mrs. John Jackson kwa sababu wamenipokea kuwa mtoto wao, hawakuangalia kwamba Laurent ni mtu gani, ametokea wapi, bali waliangalia kwamba ninafaa kuzaliwa kwao. Hilo pia naweza nikawashukuru. Pia ni shukuru uongozi wa kanisa, umekuwa pamoja nami toka nimeanza kuanza jambo hili, wamekuwa pamoja nami bega kwa bega. Pia nishukuru familia ya Mr. and Mrs. Kimila, wamekuwa supported kubwa sana toka nilivyowaambia habari ya nataka kuoa, wameonyesha ushirikiano. Pia nimshukuru Semiango popote alipo, kama ananisikia, namshukuru sana kwa sababu ametoa gari mwenyewe, mafuta mwenyewe. Mungu ambariki sana. Na pia nipende kuwashukuru wote ambao mmeshiriki kwa pamoja Kwa ajili ya sherehe yangu hii ya kuvishana pete za uchumba. Pia nishukuru kwa ajili ya Wajina TV, umetoka Dar kwa ajili yangu, Mungu akubariki sana. Na pia nipende kuwakaribisha kwa sababu harusi inakaribia, na nadhani nitakapokuletea kadi, ewe mwana wa Mungu, toa support kama inavyotakiwa. Naombeni mnishike mkono na wategemea nyie ili harusi yangu iweze kuwa vizuri, na imani tutapeana taarifa, na imani hivi karibuni sherehe yangu itafanyika. Kwa Mungu awabariki sana ambao mtashiriki, Mungu awabariki ambao mmeshakwisha kushiriki, Mungu awe pamoja nanyi.